Na mimi nataka nikusaidie nini?
Wewe si ndio utoe shida, umekuja kwenye eneo la mtu jamani.
Eneo?
Eneo la mtu.
Sikiliza wewe dada, umechanganyikiwa?
Nichanganyikiwe na nini baba? Umetumwa?
Hebu sikiliza.
Aha.
Hili eneo lote hili hapa. Umeona hizi nyumba zote hizi ni za kwangu. Halafu hili eneo nimeongeza juzi. Kulichukua hili lote ili kuanzia hapa mpaka kule unapoona.
We baba, tena ukome. Mimi nimeuziwa hii nyumba pamoja na eneo lote la huku mbele. We baba, we baba.
Basi mimi sibishani na watoto wa kike. Ngoja nipige dalali.
Mpigie. Wanawake tunachakalika na maendeleo, vibiashara vidogo vidogo, tunajikimu. Wanaume mlizoea kutunyonya, bado mnataka kutunyang'anya viwanja. Nimesema hiki sikubali. Baba wewe. Hey, naomba upige.
Hebu sikiliza. Cha kwanza na pesa, hili begi limejaa pesa. Nataka ninunue yani na eneo lote kijiji kizima hapa nitoe.
Pesa ni zako, haki yangu hii baba, piga. Hela zako hazinihusu. Hey.
Okay, simpigi mbwa miruzi, ngoja nipige simu.
Nige Pascal over there. Ndio ulaga munu ne.
Ngoja.
Hey. Tembeza miguu hiyo haraka.
Nakuja mama, nimekuja kwa ajili yenu huku. Sasa nisingekuja kabisa. Bwana Ficho.
Sihitaji kabisa mimi vijana wahuni.
Miso muuni kaka bwana.
Hebu njoo huku kwanza.
Bwana kaka mpaka naanguka kwa ajili yako. Za siku kwanza.
Umefanyaje?
Aza siku achana nazo.
Dada.
Twende kwenye point moja kwa moja.
Na wewe sio na haraka kwanza.
Salamu tushasalimiwa huko.
Alafu huo mkoba pesa hizo mama.
Dada. Dalali wewe, dalali mimi.
Haya, leta hapa maneno mezani.
Aya, calm down, calm down.
Ehe, na pressure zangu jamani, naombeni mnipange.
Taratibu mama, pesa hizi.
Bwana Ficho bwana.
Ndio.
Mimi kweli nilikuuzia hiki kiwanja. Nikakaa miaka mitatu naona kiwanja hakijengwi, akifanya chochote nikajua umekufa.
Kwa nini usife wewe?
Ndio hivyo dada akaja na hela yake anataka kiwanja na lo salala.
Unaferi sasa dalali.
Ugumu wako unataka umalizie dada wa watu.